الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له لا يسأل عما يفعل وهم يسألون وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد أحبتي في الله أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala tujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada salati aljumaa. Tumomba kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe katika Alfirdaus al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Napokea Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma akisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haram. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna ala Allahi la ahda, hakika Mola subhanahu wa ta'ala amejichukulia ahadi, liman shariba al-khamra, kwa yule atakayekunywa chenye kulewesha. Wa inna Allahi la ahda liman shariba al-khamra an yusqi, au liman shariba al-muskira, atakayekunywa chenye kulewesha, an yusqiyahu min tinati al-khabal, amnywishe katika tinatul khabal. Tinatul khabal Mtume katuambia ni araqu ahli an-nar, majasho ya watu wa motoni, waliyadhu billah. Hadithi imepokea Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhum. Ahibati fillah, Mola subhanahu wa ta'ala ametuwekea sharia, akatuwajibishia kuifuata na akatuchorea mipaka, akatuharamishia kuivuka. Na katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu, katika vitu adhimu ambavyo kwamba ametukirimu kama wanadamu ni akili, ni'matul aql. Na ndio maana katika malengo ya sheria kukaja kuhifadhi vitu vitano, ikiwemo hifdhu din, kuhifadhi dini, hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi, hifdhu al-aql, kuhifadhi akili, ikaja kama nambari 3 kuonesha utukufu wa kitu kama hichi ama neema kama hii ambayo kwamba ametukirimu nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwa neema kama hii, akaharamisha kila ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kuifinika neema kama hii, kila ambacho kwamba itakuwa ni yenye kupoteza na kuondoa neema kama hii ya akili. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuharamishia venye kulewesha kwa sababu vina kama wanavyosema al-khamr yukhamiru al-aql, zinafinika ile akili, ndio maana ikaitwa khamr. Na khamr si pombe peke yake, khamr ni chochote kile ambacho kwamba kinafinika akili. Sawa kufinika kwenyewe kuwe ni kuli kiujumla, nafinika akili yote, ama juzi ni kwa sehemu fulani, haifiniki yote. Na sawa iwe ni kwa njia ya kunywa ama ya kutafuna ama ya kunusa ama ya kujidunga, kwa njia yote ile itakayokuwa, maadamu inaathiri katika kufinika akili, inaingia moja kwa moja katika nini? Katika khamr. Na Mtume ametuambia kullu muskirin khamr, kila chenye kulewesha ni khamr. Na kilewesha kwa wingi ama kwa kidogo itofautiani. Katika hadithi iliyopokewa na Imam An-Nasai kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, chenye kulewesha wingi wake basi uchache wake pia kidogo. Yani ikiwa kinywa kingi ndio cha kulewesha, ama ukitumia kingi kinakulewesha, basi uchache wake kidogo chake pia, hata kama hakitakulewesha bado inakuwa vile vile ni nini?
Ni haramu. Sadaka Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kutokamana na neema kubwa kama hii ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akaitaja kwa wingi katika Al-Qur'an Al-Karim. Ukirudi ukiangalia katika Al-Qur'an Al-Karim utaona neno fi'li ya aql kwa mushtaqati zake, yaqiluna, taqiluna, aqaluhu, naqilu, zimekuja mara 49 katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini akili vile vile imekuja kwa majina mengine kama al-albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mara 16 katika Al-Qur'an Al-Karim, ulul albab. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akaitaja akili kwa jina la Nuha, ulinuha, imekuja mara mbili katika sura Taha, inna fi dhalika la ayatin li ulinuha. Lakini vile vile akili ikaja kwa jina la Hijr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr, kuja mara moja katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akaitaja kwa jina la fikr, ikaja fakara, tatafakkaru, tatafakkaruna, yatafakkaru, yatafakkaruna, imekuja mara 18 katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo kuja kwa majina tofauti tofauti, na siku zote tunasema kathratul asma'i tadullu ala sharafi al-musamma. Waarabu wasema wingi wa majina unajulisha utukufu wa aliyopewa majina kama yale. Kwa hivyo kuona majina mengi na kutajwa kwa wingi katika Al-Qur'an Al-Karim, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akihimiza afala taqilun, afala yaqil, yote hii kutaka kutuonesha kuwa neema kama hii tumepewa. Kumshukuru Mola kwa kupitia neema kama hii ni kwa kuitumia kwa kutafakari, kwa kutumia kwa kuvumbua, ni kwa kutumia kwa kutia akilini mambo, sio kwa kuifinika na sio kwa kuilaza. Na ndio maana Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, mmoja katika mabwana wakubwa wa salaf, alikuwa akisema radhiallahu anhu, law kana al-aqlu yuba'u wa yushtara, lau ingekuwa akili inanunuliwa na kuuzwa, asema la ughliya fi thamanihi, ingekuwa thamani yake ni ya juu sana, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kwa hivyo al-aql ndo manatu taklif, ndo kipando ama mizani ya taklif. Yani mtu katika wanadamu hawi mukallaf katika sharia na kufanyiwa hisabu isipokuwa ikiwa ni aqil, mwendazimu. Mwenyezi Mtume ametuambia rufi alqalamu an thalatha, katika wao watatu ambao kwamba hawaandiki dhambi ni majnun, mwendazimu. Kwa nini? Kwa sababu hana akili. Kwa hivyo kwa ile akili ndio unakuwa na taklifu wewe, ndio unafanywa hisabu, ndio amri zinakuandama na vile vile nahi zinakufuata. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatukirimu neema kama hii kubwa ambayo kwamba ni neematul aql. Lakini la kusikitisha ni kuwa umma wa Kiislamu hakuna kitu ambacho kwamba wamecheza nacho sana kama akili. Hakuna kitu ambacho kwamba amefanya tafrit, amevuka mipaka katika kutoishughulikia kama nini akili. Na kwa pande zake zote, kuna wale ambao kwamba wameikosea kwa kupitia kufahamu makosa, kuna wale ambao kwamba wameikosea kwa kupitia kuitumia katika kula mali ya watu kwa haramu na kufanya hila. Kuna wale ambao kwamba wameikosea kwa kuifunika kwa kupitia muskirat, kupitia venye kulewesha. Kwa hivyo kuna njia nyingi, lakini hapa leo tuko katika hii ambayo kwamba ni ya muskirat, venye kulewesha. Venye kulewesha ni vingi kama tulivyosema, kuna venye kunywiwa, venye kuliwa, venye kunuswa, venye kudungwa, vote viko sampuli mbalimbali ambavyo kwamba vinatumika na vimeenea, na sitakuwa ni mwongo nikisema kumeenea katika jamii zetu. Sawa ni upande wa wanaume, ni upande wa wanawake, ni upande wa kubwa, ni upande wa wadogo, wapo wengi ambao kwamba wanatumia ulevi. Ulevi wote uliotakaokuwa, sawa ni ulevi wa pombe ama ni ulevi mwingine wote wa mihadarati na mengineo. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhifadhi akili kama hii akatukataza kuikaribia, bali akatubainishia kwa chochote chenye kufinika akili ni rijs min amali shaitan. Akatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, hakika pombe na vinginevyo akavitaja rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika amali ya shaitani. Mola ashakwambia kwanza ni uchafu, vipi unakwenda kuikaribia? Mola ashakwambia ni katika amali ya shaitani, vipi mtu anakwenda kukaribia amali ya shaitani? Wewe shaitani ambaye ni shaitani lakum adu, shaitani ni adui kwako. Huyo alikuwa adui, unakwenda kukaribia amali yake badala ufuate amali za Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni kigizo chako, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo rijsun min amali shaitan, haitoshi. Mola akatuambia fajtanibuhu, iepukeni, iepukeni amr.
Kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kuepuka. Mola hawezi kutukataza kitu isipokuwa kina maslaha na sisi, na Mola hawezi kutuamrisha kitu isipokuwa kina manufaa na sisi. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Yani kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ukitaka kufaulu ni kwa kupitia njia hii, na yote yule ambaye kwamba atashikamana na khamri, chochote chenye kulewesha, chochote chenye kupoteza akili, basi hawezi kuwa katika watu wa falaha, hawezi kuwa katika watu wenye kufaulu. Haitoshi hapo, Mola Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi ukiangalia katika Al-Qur'an Al-Karim, anapokataza jambo ama kuamrisha jambo, si mara nyingi hutaja illa kwa hikma yake ni hivyo ma illa yake ni vile. Lakini angalia katika khamr namna zilivyopangana. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawa, shaitani anataka kuleta uadui kati yenu, fil khamri wal maisir, kwa kupitia khamri pombe na maisir vile vile kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, awazuie na kumtaja Mola, wa ani sala, na kuswali. Fahal antum muntahun, je, mtakomeka? Sasa angalia mangapi katika madhara yanayopatikana kwa kupitia ulevi Mola Subhanahu wa Ta'ala anayebainisha, na si ada katika Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala kubainisha ila kuharamisha jambo, lakini inma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha. Ni wangapi ambao kwamba wamemwagana damu kwa sababu ya ulevi? Ni wangapi ambao kwamba wameuana kwa sababu ya ulevi? An yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha, na chuki, fil khamri wal maisir. Kisha asema wayasuddakum an dhikrillah, awazuie na kumtaja Mola. Ikiwa mtu anaweza kukaa na ulevi masaa matatu manne matano, amepitwa na muda kiasi gani katika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala? Lao ingekana tasbihi yake akaleta istighfari kwa masaa hayo, ingeleta elfu ngapi istighfari? Wayasuddakum an dhikrillah wa ani salah, na baya zaidi ni kuwa inawazuia vile vile na swala. Leo unapata mtu akianza kutumia ulevi kwa mfano kuanzia saa 8 za mchana, huyo ndo hakuna alasiri, hakuna magharibi, hakuna ishai, swala zote zinampita. Fahal antum muntahun? Mola Subhanahu wa Ta'ala tuuliza, je, mtakuwa ni wenye kukomeka katika hili? Yani intahu maana yake kama wanavyotuambia maulama, komekeni, wachaneni na swala kama hili. Lina mafasidi mingi, lina madhara mingi sana, sawa ya kiupande wa akida, ya kiupande wa dini, ya kiupande wa afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad anasema la'na Allahu fil khamri ashara, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalani katika pombe watu 10, kuanzia sharibaha wa saqiha wa hamiliha, watu 10 wanalaaniwa kwa kupitia nini? Kwa kupitia pombe, mpaka mwenye kubeba, mpaka mwenye kumimina, mpaka mwenye kukamua, wote wanapata laana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika hadithi hatari Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama alivyopokea Imam Tirmidhi kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shariba al-khamra, atakayekunywa pombe, lam tuqbal lahu salatun, hatukubaliwa swala 40 sabaha, siku 40. Yeyote yule ambaye kwamba ataifunika akili yake kwa kilevi chochote, tumesema khamr ni chochote chenye kufinika akili, kwa sababu akili imeitwa akli yatokamana na neno iqal. Iqal ni ile kamba ambapo kwamba hufungwa mnyama. Maana yake nini? Ni kwa akili inafaa kuwa ni yenye kudhibiti tasarufati zako. Sasa ikiwa utaifinika ikakosa kudhibiti tasarufa zako, umeikosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam tuqbal lahu salah, hatokubaliwa swala 40 sabaha, siku 40. Kwa ulevi mara moja. Kefi yule ambaye kwamba analewa kila siku, kefi yule ambaye kwamba analewa mara moja kwa wiki, siku 40 hazijapita asha renew 40 zingine. Kefi yule ambaye kwamba analewa kila baada ya wiki mbili, 40 swala. Yani kuna watu miaka 20, 30, 40 wanaswali, swala zao hazitakabaliwi. Na sikwambii uache kuswali kwa sababu swala yako itakabaliwa. Kuswali ni lazima uswali, ni thawabu ndo akosa. Haimaanishi wajibu wa swala umeondoka, ni thawabu yake ndio hupati, lakini lam tukbal lahu salatun 40 sabaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakubaliwi swala za siku 40. Kwa sababu ya nini? Amefinika akili yake kwa kupitia ulevi. Ikhwatal imani wal Islam, nyote mwajua nikizungumzia maudhui hii na kusudia nini. Janga linaloendelea katika jamii yetu kila mmoja lifahamu, sawa kwa kupitia mabaraza, kwa kupitia mitandao ya kijamii, kwa kupitia vyombo vya habari. Janga lilioko kubwa sasa hizi linaloendelea katika jamii ni wajibu siku zote khutaba, mashaikh wenye kuzungumza, wenye kufikisha risala katika manabir Waende na zama na yale ambayo kwamba yapo katika jamii. Najua tatizo la muguka lililoshughulisha umma katika kipindi hichi, na haswa baada ya kubaniwa katika kaunti ya Mombasa na ya Kilifi. Na swala kama hili sisi tunapolizungumzia katika upande wa sheria, tunakuja kulega katika mizani kutafutia hukumu yake. Je, swala kama hili linalo sifati zile ambazo kwamba zimetajwa? Lina madhara ya kiafia, lina madhara ya kidini? Ikiwa linalo madhara moja kwa moja, la dharara wala dirar katika sheria, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakuna kudhuru, madhara hayakubaliki kabisa katika dini. Sasa njoo uliweke katika mizani ya kielimu, mizani ya kitiba, mizani ya kitafiti. Tukifanya mawasiliano na wasomi wakubwa wakubwa katika upande huo, wanasema naam, tumelifanyia utafiti na tumelipata lina madhara mengi. Swala la majani haya katika kuyatafuna, wanasema jambo la kwanza linasababisha ulcers, lakini vile vile linaleta internal bleeding. Haya madhara ya kiafya mpaka sasa. Wanasema vile vile linachangia kuoza meno na kuharibika, lakini vile vile linachangia katika mapigo ya moyo ya haraka, lakini vile vile linafisha hizi zinazojulikana kama taste buds, hasatu dhauq, yani mtu anafika kiwango sasa hawezi hata kuhisi sukari wala chumvi mpaka ijaze katika kitu anachokila. Mbali na katika kadhia ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, libido inachangia sana katika kuvunja nguvu za kiume, azakumullah. Zote hizi ni baadhi ya madhara ambayo kwamba yanapatikana, na natija yake baada ya hapo nini? Natija yake ni kuwa nyumba zinaharibika, nyumba zinavunjika, talaka zimekuwa nyingi, zimekithiri. Na tumeona kabla ya haya mambo ya bana kwa miaka iliyopita, mara utasikia sijui wanawake sijui wa mji gani wameandamana kwa sababu waume zao hawatimizi haki zao za kindoa, kwa sababu hawana muda na wao. Imetokea haya zaidi ya mara moja. Yote haya ni madhara ambayo kwamba yanapatikana. Mbali na hapo, kuna watu kudrop masomo. Leo nisba kubwa sana. Wacha upande wa coast, hata huko unapotoka katika upande wa Embu, wanalalamika wenyewe wa Embu kuwa kuna watoto wengi ambao kwamba wana drop shule kutoka chini. Mtu akishamaliza primary haendelei, akienda sana labda ni high school. Kwa nini? Kwa sababu anajua pesa ziko hapa kwenye majani, mimi nikimbilie hapa niende nikafanya ukulima huu nitapata pesa. Ikiwa si mkulima basi atakuwa ni broker, aende akanunue apate kuuza apate zile pesa. Wanakosa watoto masomo, wanakosa watoto afya ya kimwili. Yani tunataka tufike katika zama ambazo kwamba generation inayokuja utakuwa ni mazombi. Tufike katika zama ambayo kwamba kizazi kitakachokuja kitakuwa hakina maana, hakijitambui, hakijijui, hakiko katika ibada, hakiko katika ilmu, hakiko katika nini. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchumi. Na mtu ataka kuboresha uchumi, na mtu ataka kutengeza hali ya uchumi, lakini utengezwe kwa kupitia jambo la makosa. Sawa, tumekubaliana kuwa katika malengo ya serikali ni kukuza upande wa mazao na upande wa ukulima, lakini kwani kukuza ukulima ni kwa kupitia muguka peke yake? Hakuna mimea mingine ambayo kwamba inaweza kupandwa? Kuna mimea ambayo kwamba italeta pesa zaidi kuliko hiyo, mbona isikuzwe? Kwa nini milioni 500 katika majani haya? Na wangapi wengine ambao kwamba wana struggle na hakuna chochote ambacho kwamba wanapewa katika pesa? Kwa hivyo haya ni mambo ya kusikitisha kwa kweli katika jamii. Ikiwa jambo kweli lina madhara, ikiwa jambo kweli limefanyiwa dirasa, na katika dirasa zilizofanyika ni ile iliyofanywa na MEWA pande za Coast, imekusanya pande zote za Mombasa mpaka Lamu. Wamekaa na watu 772, wanaume 565 na wanawake 202, hata transgender walikuwa ndani watatu waliogeuza jinsia zao. Wamefanya study, wakahojiwa watu, wakafuatiliwa. Utashtuka ukisikia namba zinazotajwa. Wanasema wale waliofanyiwa walikuwa ni kati ya miaka 14 mpaka 37. Yaani tuna watoto mpaka miaka 14 ambao kwamba wanatumia haya majani.
Watoto wadogo kama hao. Katika hao wanasema wengi, asilimia 70 ama 77, asilimia 77, angalia ilivyokuwa percentage kubwa, 77% ni watoto wa miaka 22 mpaka miaka 25. Watoto wadogo miaka 22 mpaka miaka 25 ndio wenye kutumia vitu kama hivyo. Katika hao asilimia 44 wamedrop shule primary, asilimia 45 wamedrop high school. Yani hakuna kuendeleza masomo. Angalia la kusikitisha zaidi, Zaidi ya nusu yao hawana ajira, takriban 50% hawana kazi, wako tu. Sasa hebu niambie wewe, mtu yuko hana kazi, hana pato, hana income yoyote, lakini majani anayatafuna. Atatoa wapi pesa ya kununua majani kama hatomwibia mamake dhahabu nyumbani? Kama hatakwenda kuuza? Watu waliuza mpaka chupi, azakumullah, mpaka nguo za ndani watu wanakwenda kuziuza wapate kununua majani. Mbali na hivyo, leo kumeenea vipanga katika mitaa, watoto wadogo wadogo piga watu mapanga njiani kumwaga damu wakiua roho. Kwa sababu ya nini? Wamwibie mtu simu, wapi inaishia? Katika majani. Yote haya si maafa, yote haya si mashakil yapatikana katika jamii. Kwa hiyo mpaka kupatikane matatizo gani ndio kitu kibaniwe? Mtu unamsikia anakuwa mkali, anasema lakini hii ndo source yetu ya kupata income, hapa ndo tutarajia tupate kula, hapa ndo tutarajia tusomeshe watoto wetu. Kwa hivyo wewe upate pesa kusomesha watoto wako kwa kuua watoto wa wengine, wewe upate pesa wewe ya kujikuza na kujilisha kwa kuwatia maradhi wengine. Wanasema asilimia 74 katika hawa wamefanya tendo la ndoa. Hebu niambie ndugu yangu, kati ya miaka 14 mpaka 37 ni percentage ngapi hapa ambao ushaoa? Yaani hayo matendo ya ndoa kwa asilimia kubwa kama hiyo, huoni kama mingi ya zina? Huoni kama ndo kuletea watoto nje ya ndoa? Huoni kama ndo kuletewa maradhi na virusi vibaya kwa kupitia majani kama hayo? Wanasema asilimia 44 wamepatwa na maradhi ya wasiwasi, asilimia 40 ama 60 na wapo na ishara za depression, asilimia 34 washawaza kujitoa uroho ama kujiua. Asilimia 34 katika watumiaji wa majani, yani karibu 1/3 yao washajiwa na fikra za nini? Za kujitoa roho na kujiua. Yani ile dhiki napatwa mtu na depression, napatwa na iktiaba, napatwa na qalaq, mpaka anaona sasa hakuna tena maisha katika dunia, ni kujitoa roho. Sasa swali linakuja hapa, tunaloelekeza kwa viongozi wetu kwa ngazi zote zile. Tunasubiri tuone watoto wetu wakijitia kitanzi? Tunasubiri tuone watoto wetu wakijitupa juu ya magorofa? Tunasubiri tuone watoto wetu watembea mabarabarani wanaokota makaratasi, akili zimepotea? Haitoshi kuonekana kwa percentage zaidi ya 50 ya walioko katika potrizi walioathirika kiakili ni watumiaji wa muguka. Tayib, research ambazo kwamba zinafanywa na NACADA, NACADA pia hatuitambui leo, ya kutuonyesha kuwa hili jambo lina madhara. Nilikuwa nazungumza na Profesa Muhammad Karama, Mwenyezi Mungu ampe umri na afya, asema tumekwenda siku moja kufuatilia kuhusu hili swala kulifanyia utafiti. Asema nilipofika pale nikaambua hivi jani moja katika ule mti. Asema yule mwenye shamba akasema ngoja ngoja usile hiyo. Kwa nini? Asema imenyunyiziwa pesticides, so bado ule muda wake hujafika, ngoja nikuoneshe nyingine ambapo kwamba waweza kuijaribu. Oh, kwa hivyo kuna pesticides ambazo kwamba zamiminwa katika hii mimea. Hatuji katika kuuliza ni za halali ama za haramu, kwa sababu kuna sampuli nyingi ambazo kwamba zina sumu ndani na zinatumika. Hatuji huko, na tunajua kwa wengi wanaotumia haya majani hata kuosha hawaoshi, na hatuna uhakika imekaa muda gani kutoka inyunyiziwe haya madawa mpaka kuja kutufikia sisi. Na tunajua kuwa hii inaathiri saratani ya midomo. Leo tunalalamika mbona saratani imekithiri katika jamii zetu.
Inaathiri saratani ya midomo. Yote haya si dalili ya kuonesha hichi kitu si kizuri, hichi kitu si cha sawa. Tumesema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, anayeona munkar au badilishe kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisani, asipoweza kwa ulimi wake. Fa min lam yastati' fa biqalbi, asipoweza kwa moyo wake. Sisi kama makhutaba tunachukua nafasi yetu kwa kupitia ndimi. Tumehadharisha, tumefikisha risala, kila mmoja awe makini na hili swala. Muhifadhi doko aliyoko karibu na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alaikum bi khassati, alayka bi khassati nafsika au bi khuwaisati nafsika, katika riwaya nyingine, shughulikia wale wa karibu na wewe. Ikiwa uongozi wa juu hautaweza kuzuia, basi wewe kama baba katika nyumba yako hakikisha watoto wako hatopatwa na janga kama hili. Hakikisha namna gani uta create awareness katika jamii yako kutokamana na madhara ya vitu kama hivi. Na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashinde wote wale ambao kwamba wanatutilia madawa ya kulevya na kila kilevi katika jamii zetu. Na tunarudisha tena khitabu kwa viongozi, naambia kama vile viongozi wa Mount Kenya wanapiga vita pombe wanazoziita pombe za haramu. Hakuna pombe halali wala haramu, pombe zote ni haramu tu. Kama vile wanavyopiga vita pombe za haramu kwa sababu wameona madhara yake, na wengine wana haki ya kupiga vita muguka kwa kuona madhara yake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu ahifadhi vizazi vyetu. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi وفقنا للخير وعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.